Brother, Mungu akubariki sana kwa kuwepo. Najua una maono eh? Kuna vitu ambavyo unavitazamia kwenye maisha yako.
Ndio.
Sijui kama hili ni tamanio la moyo wako. Hata kama nakuona ni kama umemshika mtoto. Ni kama umemshika mtoto mdogo mdogo. Namtamkia. I don't know hiki ni kitu nakiomba au tayari kipo kwenye maisha yako. Lakini namtamkia kwa jina la Yesu. Hayo majibu yakaonekana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haujaoa sasa hivi?
Mtu wa Mungu amesema kweli ana mtoto.
Ah, okay, thank you. Thank you Lord Jesus. Ni mdogo mdogo, si ndio?
Ndio.
Oh, thank you. Oh. Sasa ukaongea kawaida kumbe ni kweli. Hallelujah.
Napokea.
Sikiliza, nalinda hatima ya mtoto kwa sababu huyu ana kibali cha tofauti. Sawa? Kuna kitu ndani. There is something inside ambacho hicho kitu pia kiko kwa mtoto. Kwa hiyo ninatamka sehemu ambayo ulitamani mpaka ulivyofikia level hii wewe umefanikisha. Huyu mtoto atapazidi kwa jina la Yesu. Mungu anaweka uchumi mzuri kwenye mikono yako.
Abudu tena kwa roho na kweli.
Sawa. Endelea kuwa financer wa kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anaongeza uchumi mzuri kwenye mikono.
Tukimwabudu.
And I'm telling you, kwa muda kama huu mwakani.
Abudu wewe.
Nimesema muda kama huu mwakani. Mtumishi wa Mungu atakuwa anasema, Mungu ninakushukuru huyu mtu alikujaga hapa.
Abudu wewe.
Kwa jina la Yesu. Na wewe unabii ukalindwa kwa jina la Yesu. Ili ukatimie kwa jina la Yesu. Money will come to you in the name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord. It is done.
Tena kwa roho na kweli.
It is done. Endelea kwa bidii hiyo. It is done.
Abudu wewe.
Hela inakuja kwenye mikono. Hela inakuja kwenye mikono. Tafanya kazi afu hela utaiona. Hallelujah. Thank you Lord.
Abudu.
Love you so much.
Abudu Mungu.